Amka. Amka. Huyu dogo ndio chini ya uvungu. Wewe njoo hapa Shaaban. Shaabani, hebu njoo hapa. Usiogope mwanangu. Usiogope basi. Wewe unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Sajda.
Nani?
Sajda.
Sajida nani?
Jumanne.
Ulikuwa wapi wewe?
Sijui.
Unamfahamu yule pale? Hebu mwangalie yule pale, yule pale. Hebu simama wewe pale. Yule pale unamwona? Unamfahamu yule?
Ndio.
Anaitwa nani?
Nusra.
Ni nani yako?
Shangazi yako.
Shangazi yako? Wewe unamfahamu?
Ndio.
Anaitwa nani?
Sajda.
Ni nani yako?
Mtoto wa kakangu.
Mlikuwa naye wapi?
Uvunguni.
Uvungu wa wapi?
Chini ya kitanda cha bibi.
Sasa amefikaje hapa sasa hivi?
Sijui.
Hebu muulize, muulize. Muulize.
Umefikaje?
Umefikaje? Anakuuliza umefikaje?
Sijui.
Ikungi. Inabidi tupige kambi hapa tukomeshe huu mtindo, si ndio? Tupige kambi ya dini zote, madhehebu yote, watu wote waje pamoja, kila mtu anaombewa anarudi kwenye dini yake. We binti yangu simama basi, mwanangu basi. Basi Bi Rehema, naomba umsaidie huyu binti. Simama basi, simama mwanangu basi, simama pole, simama. Simama. Simama basi. Ulikuwa wapi? Hebu niambie jina lako kwanza, nani?
Juliana.
Ulikuwa wapi?
Baharini.
Nani aliyekupeleka baharini?
Wanaume watatu.
Wanaume watatu.
Ndio.
Majina yao unawafahamu?
Siwafahamu.
Ulikuwa unafanya nini huko baharini?
Wanajua nyota za watu.
Unachukua nyota za watu?
Ndio.
Hebu tuambie nyota mnazichukuaje?
Natuma na matajiri.
Unatumwa na matajiri?
Naenda kuwachukua na nyota za
Unachukua wakati gani? Wao unaochukua nyota yao wanakuwa wamelala au wako wapi?
usiku.
Usiku.
Ndio.
Wanakuwa wako wapi?
Wamelala.
Wamelala.
Ndio.
Mnazibeba kwenye nini nyota?
Mikono.
Mnazibeba kwenye mikono.
Ndio.
Na mtu mnayemwibia nyota anakuaje?
Anakuwa jitangu amelala usingizi.
Anakuwaje?
Amelala usingizi hajitambui.
Analala usingizi hajitambui.
Ndio.
Mara ya mwisho ulichukua nyota ya nani?
Sikumbuki chochote.
Kumbuki chochote.
Ndio.
Na kule umewaacha watu wengine?
Hapana.
Ulikuwa peke yako tu?
Ndio.
Na wale wanaume waliokuchukua walikuchukuaje? Ilikuwaje siku hiyo?
Nilikuwa bado nasoma.
Ulikuwa unasoma darasa la ngapi?
Kidato cha kwanza.
Miaka mingapi iliyopita?
2015.
2015.
Ndio.
Ndio umerudi leo.
Ndio.
Naye anayemfahamu huyu? Njoo wewe. Hebu pate story sasa. Huyu 2015. Nani mwingine anayemfahamu? Huyo sawa sawa, njoo hapa binti. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Jennifer Obedi.
Unamfahamu huyu?
Ndio.
Mlikuwa naye wapi?
Nimesoma naye form 1 mpaka form 4.
Wapi?
Ikungi.
Form 1 mpaka form Wewe hebu inua macho.
4.
Unamfahamu huyu?
Ndio.
Anaitwa nani?
Jennifer.
Mlikuwa naye wapi?
Shuleni.
Lini?
Toka form 1 2015.
Baadaye ikatokea nini kwako?
Hangaika tu nadondoka darasani.
Ulikuwa huyu darasani alikuwaje?
Alikuwa anadondoka mara kwa mara.
Wakati mnasoma shule? Alikuwa na ugonjwa wa kudondoka?
Alikuwa anadondoka na mapepo darasani.
Unaona sasa kama nilivyokuambia kwamba wanamchukua halafu wanakuachia kitu kitu, umeelewa eh? Unakuwa na mtu mara mgonjwa, mara yuko hivi, kumbe hayupo. Kwa hiyo huyu alikuwa anamuona wanasoma wote, wanakaa wote, kumbe sio. Unaelewa eh? Sasa wewe siku ulipochukuliwa ulikuwa unawakumbuka rafiki zako? Walikuchukulia wapi?
Nilikuwa sehemu ambayo nimepanga.
Ulikuwa umepanga nyumba?
Ndio, mwanafunzi alikuwa amekuja amebeba madaftari akawa ananiita.
Kuna mtu alikuja amebeba madaftari?
Akawa ananiita.
Akawa anakuitaje?
Ananiita jina langu, mimi nikafikiri rafiki yangu.
Alafu
Mwangalia kumbe sio.
Alafu
Nikarudi ndani nakimbia.
ehe.
Mara miguu ikaanza kuniuma.
Ehe.
Ndo matatizo yalivyoanzia hapo.
Alafu baadaye ukafikaje baharini sasa?
Nikidondokaga ndo nafika huko nateseka.
Ndio ukafika huko baharini.
Ndio.
Umeona sasa? Sasa kwa sababu ya muda wetu niwaombee. Wewe upo lakini huyu yupo au hayupo? Ni testi. Upo au haupo? Upo haupo?
Nipo.
Una hakika? Haya, kesho nakuombea. Hebu nikuombee sasa, twende nyumbani. Baba, naombea watu wa Ikungi, umetupa neema ya kuendelea kesho. Tushughulike na magonjwa ya kichawi, tuwasaidie watu wa Mungu hapa Ikungi, na kushukuru katika jina la Yesu, amen. Sasa sikilizeni mimi niwaambie, ukienda nyumbani mtu aliyekuchukua usimtukane. Usifanye nini? Usimtukane, usimpige, usifanye chochote. Wewe endelea kuja hapa kesho na kesho kutwa, mimi nitakutengenezea, nitambanika kama nyama hivi. Wewe usiwe na wasiwasi. Wapigwe wasipigwe? Wapigwe wasipigwe? Wapigwe wasipigwe? Mwangalie anayesema wasipigwe. Wapigwe.